Akizungumza na ITV baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa mawaziri wa maji wa nchi za Afrika, waziri wa maji na umwagiliaji wa Tanzania Mhandisi Gerson Lwenge, licha ya kupongeza uteuzi huo, amesema Tanzania sasa inakuwa na kazi ya kuratibu nchi zote za Afrika namna zinavyotekeleza makubaliano yaliyofikiwa yanayotaka ifikapo mwaka 2030 watu wote wa Afrika wawe wanapata huduma ya maji safi na salama kwa asilimia 100.
Kwa Tanzania tunakwenda vizuri, na kwa sasa hivi tuna asilimia 72 kwa wastani wananchi wanaokaa vijijini wanapata maji katika umbali wa mita 400, na wananchi wanaokaa mijini sasa hivi tuko kwenye asilimia 86. Kwa hiyo tunayo mikakati ambayo tumeanza kuwashirikisha wananchi wenyewe kwanza, alafu pia serikali pamoja na washirika wa maendeleo.
Awali akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa rasilimali maji na umwagiliaji wa Misri Profesa Dr. Mohamed Abdelatty amesema changamoto kubwa inayozikabili nchi za Afrika ni utegemezi wa ununuzi wa vitu toka nje ya Afrika na kuwataka viongozi wa Afrika kuhakikisha wanakuwa wabunifu katika ufumbuzi wa vifaa na teknolojia zitakazotumika ndani ya nchi za Afrika ili kuweza kupunguza gharama kubwa ya ununuzi wa vifaa na utegemezi.
One key aspect that faces Africa actually is we import everything.
Moja ya changamoto kubwa inayoikabili Afrika ni kuagiza kila kitu. Tunaagiza mitambo ya kuchimbia visima na mitambo hii ni gharama kubwa kwa nchi za Afrika.
Are very expensive for us as Africans.
Tunafanya nini na hii budget? Serikali imetoa budget ambayo itaendelea kupatikana, lakini pia serikali imeendelea kutafuta fedha nje ya vyanzo ambavyo tumevizoea kutoka hazina. Hivi tunavyozungumza, tutakuwa na mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria kwenda mikoa ya Tabora.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.